Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Leo niko na Angel Nyigu, niko naye hapa dancer mkubwa sana. Mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Umependeza.
Asante kama wewe.
Mimi nimependeza.
Umependeza?
Siku nyingi hatujaonana.
Yeah, siku nyingi kweli.
Uko busy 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 sana.
Yeah.
Unapumzika kipindi gani hasa?
Changamoto. Nikipata muda wa kupumzika siku moja, siku mbili napumzika, lakini yani sina muda maalum wa kupumzika.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya kazi miezi mingapi hujapumzika?
Inatokea sometimes miezi mitatu. Na kuna mwaka jana nilipiga kazi kama miezi 4 without kupumzika. Kwa sababu nilitoka tour mwenyewe miezi 2 alafu nikarudi tena kwenye festival, so hivyo.
So una manage sasa hivi?
Sina manager like professional, lakini na watu ambao tunafanya kazi pamoja na wananisaidia kama ikitokea ushauri, labda kuna vitu inabidi sivielewi na nini. Yeah.
Sawa. Mimi nikupe hongera. Hongera sana Angel, ni moja wa dada ambao wanapambana sana. Hongera.
Asante sana.
Nini ukiachilia mbali maisha, kitu gani kingine ambacho kinakusukuma kufanya hivi ambavyo unafanya kwa juhudi kubwa sana?
Ni vile vile tu maisha. Unajua sisi tumetokea kwenye background ambao tuna fight tuishi maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Sio kwamba nilikuwa nimetokea kwenye maisha mabaya sana, no, tulikuwa tunakula, unapata ada shule na nini, lakini siku zote unatamani kuwa na maisha bora zaidi. So kila siku naendelea kupush kupush kwa sababu tuishi maisha ambayo tunatamani kuishi. Hivyo.
Okay, sawa. Mpaka sasa hivi kwa asilimia ngapi support ambayo unaipata kutoka nyuma ya familia yako?
Familia yangu kubwa sana kwa sababu mtu pekee niliye naye karibu ni dada yangu, na sasa hivi yeye ndo mshauri mkubwa sana wangu mimi, na nikiwa sometimes na mikataba sielewi, yeye ndo namtumia, anaisoma na ananisaidia kuielewa zaidi. So support ni kubwa sana kutoka kwa familia yangu.
Dadako mzazi, I mean dadako wa
Tumezaliwa pamoja.
Hongera sana. Malengo ambayo ulikuwa nayo wakati unaanza ambayo sasa hivi yametimia kwa asilimia ngapi?
Naweza sema labda 40 kwa sababu bado niko kwenye, mimi naona bado sijafanikiwa. Sasa hivi tupo kwenye position nzuri, tunaenda sehemu fulani, lakini bado naona sijafanikiwa. So hata 50 sijafika.
Oh.
So mbaya, 40 so mbaya.
Nakuona pia unasafiri nchi nyingi sana. Watu wanauliza ni mwenyewe tu ambao unafanya hivyo ama kuna watu nyuma ama nani hasa ambaye anasupport mpaka unakuwa unasafiri nchi tofauti tofauti, Angel? Na kila siku.
Safari nyingi ni mimi mwenyewe, lakini na watu ambao tuna share career, labda marafiki zangu labda wanakuwa na kazi, wananiambia Angel unaweza kufanya kazi fulani, ndio hivyo tunapeana support kwa design, lakini effort nyingi huwa naziweka mwenyewe. Kuna nchi nyingine ambazo wanasafiri mwenyewe napanga kabisa, bwana kipindi fulani nataka niwe sehemu fulani. So yeah.
Okay. Kwa hiyo ticket, visa, kila kitu mwenyewe.
Yeah, ticket, visa, kila kitu mwenyewe. Lakini of course kutakuwa kuna mtu labda wanaonipokea wageni, lakini wote ni wale marafiki ambao ni dancers na nini na nini, yeah.
Okay. Sasa hivi pia naona kuna madensa yako pia unao wewe wale wakoko kama wakwako, si ndivyo eh? Ilikuwaje sasa ukaamua na wewe kwamba uliona kazi zimekuzidia sana peke yako unashindwa ama nini ambacho kimekufanya hawa vijana wakawasogeza?
Yeah, of course, naweza kusema kazi kwa sababu mimi nina classes hapa Tanzania ambazo wanazifanya. So nikisafiri ina maana classes zangu zinakuwa haziendelei. So nikaanza kuwa train watu ambao wenyewe walikuwa wanahudhuria classes zangu, ni recruit baadhi ya dancers nikawachukua, nikaanza kuelekeza jinsi gani tunafanya kazi, jinsi gani tunafundisha, ili mradi kuweza kwa sababu watu wengine wanakuja class, na nataka Angel akiwepo ndo nije class. So nikawa naanza kuwatengenezea mazingira na wao waweze kuzoea kufundisha na wanafunzi wangu waweze kuwazoea. So dancers wangu mara nyingi wapo kwa ajili ya kunisaidia nikisafiri, classes zangu pia wanashika wenyewe wanafanya. Lakini sasa hivi tunataka tufanye kazi kwa sio tu mimi niwe nasafiri, wenyewe wabaki, tuwe tunasafiri pamoja pia ikitokea.
Naona.
Yeah, so hivyo.
Okay, sawa. Kama sasa kuuliza haya maswali nitakuwa sijitendei haki, Angel. Kwanza uvaji wako, mimi nakufuatilia sana Angel. Yaani uvaji wako ni huo tu. Bukta vinini vinini ni kutokana na nini labda?
Da joto jamani. Da kuna joto, lakini pia mimi napenda tu kuwa comfortable sometimes. Sipendi kujibana bana sana. So hivyo tu mimi napenda mavazi haya. Lakini pia navaaga mavazi makubwa makubwa, hujaniona.
Kwa lakini hivi imezidi sana au kwa vile una mwili mzuri?
Maybe. Maybe. Sina mwili mbaya. Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante.
Boyfriend wako hakukataza hivi?
Boyfriend. Hatujafika bado hapo.
Maki kuna watu wengine ma boyfriend zao wewe hawataki kabisa yani.
Mi ni mtu fulani hivi, kitu ambacho kinanifanya niwe comfortable nitakifuata. Boyfriend inabidi tu unielewe. As long as siku offend, tusiingiliane. Yaani kwa kuwa kama sikuaibisha ama unaona hauko offended, mi nafanya kitu ambacho kiko comfortable pia.
Okay, sawa. Zamani tumekuona huko WCB unafanya video za Diamond na wasanii wengine wa WCB, na of course tumekujulia huko WCB, na sasa hivi tumekuona unafanya kazi na kina ALIKIBA, unafanya kazi na watu wengine kina Harmonize na nini, which is watu kama wanaitafsiri tofauti, si ndivyo? Kutoka kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuweka sawa hapa. Umetoka WCB, ndio maana sasa hivi uko free, unaweza kufanya kazi za mtu yoyote. Bado uko WCB ila kuna umepewa tu uwazi kwamba ufanye chochote unachojisikia, ama nini kinaendelea?
I mean, mimi siku zote yani siku zote mimi ni freelancer, lakini nadhani matabaka yaliyopo kwenye industry na tengeneza hiyo, bwana mtu fulani huwezi kufanya kazi na mtu fulani, mtu fulani huwezi kufanya mtu fulani. Lakini sasa hivi industry inabadilika. Watu wengi mbona wana shift, ma producers, si dancers, si kila mtu anakuwa ma stylist, kila kitu vinakuwa vina shift. So nipo kwenye hiyo zone. Sio kwamba siwezi kufanya kazi tena, labda nimeacha kufanya kazi na WCB, nimeacha kufanya kazi na Zuchu na nini na nini. No, no, sijaacha kufanya nao kazi. Ikitokea kuna kazi nimepewa mimi nitaifanya, lakini nipo kwenye ule freelancer sasa umekuwa unaonekana. Kwa hiyo nimekuwa napokea approach kutoka kwa wasanii wengine pia. Yaani maybe wengi wanakuwa na tulikuwa tunajua labda hauwezi kufanya kazi na sisi labda ndo. Kwa hiyo nao napewa kazi kama hivyo.
Okay, sawa. Tukija huko pia kwa huko hawakwambii chochote sasa huko WCB walivyokuwa unafanya kazi na watu wengine, hakuna chochote?
I mean, niko kwenye zone naweza kufanya kazi na mtu yoyote, mtu ananiambia nini? Yeah.
Nasema sasa hivi Angel kakuwa mkubwa, ndio maana sasa hivi anajiamlia, yani sasa hivi hivyo anafanya anachotaka.
No, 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 mwisho wa siku haya ni maisha yangu. Maisha yangu hawezi mtu yoyote kuniamulia. This is my life. Mimi nafanya kitu ambacho naona kiko sawa kwa upande wangu. Kama kitu kinaniingizia pesa, kwa nini sikifanye? Kama napokea kazi ambazo naingizia pesa, kwa nini sifanye? So ikitokea pia Zuchu Diamond amenipa kazi, lazima nifanye. Kwa sababu siwezi kukataa pesa, lakini sio kwamba labda kuna shida bwana ndio nimekuwa labda mjeuri au nini. Mimi niko very grateful. Yeah, niko very grateful na najua mchango wa WCB na kwa kiujumla kwenye career yangu, and hivyo tu, mimi sina shida kabisa.
Okay. Pengine usingejiweka sasa hivi kuwa kufanya kazi na wasanii wengine, usingekuwa na mafanikio makubwa kama ambayo sasa hivi uko nayo.
Hapana. Mafanikio labda kusafiri na nini na nini. Nilianza kusafiri wakati bado hivi vitu vyote vya kuanza kufanya kazi na wasanii wengine havijaanza kuonekana. Nilikuwa na uwezo wa kusafiri. Zuchu kama Zuchu alikuwa ananipatia fursa nyingi. Mara moja moja nilikuwa nikienda tukisafiri naye nikimwambia bwana nataka labda niende sehemu fulani kwa ajili ya kufanya vitu vyangu mwenyewe, alikuwa ananiruhusu. So mafanikio nilianza kuyapata mapema.
Afu hapo hapo kwa Zuchu, niliwahi kusikia wewe na Zuchu mko sawa, na ndio maana kuna kazi pia zilishindikana kufanyika wewe na Zuchu. Kuna ukweli wote?
Hamna ukweli wowote. Mimi na Zuchu tuko sawa, lakini labda tu tupo kwenye zone kwamba Angel, you can do, unaweza kufanya mambo yako. Ikitokea kuna kazi naweza nikakupa tukafanya. Lakini yani sio kwamba tuna shida kusema it's kwamba yani tukiogana ni hata misunjo misunjo, no, hamna shida hiyo. Ni vitu vya kawaida tu.
Watu tu waliamua tu kutengeneza story, ama kuna kitu ambacho kilitokea mpaka
No. Siwezi kulaumu kwa sababu watu hawajaniona labda nafanya kazi na Zuchu muda mrefu, kuna maneno yalikuwa yanaongeleka mtandaoni. So ni kitu kila mtu anakuwa na perspective zake. Yani kila mtu anaongea, maybe kuna this, maybe kuna hivi, maybe kuna, lakini mimi na Zuchu tuko sawa. Kama kulikuwa kuna shida tuliongea, lakini sio shida ambayo kusema sasa ndio ni kubwa maana watu wanashinda mpaka wanashinda kufanya kazi. No, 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 no. Ni kitu cha kawaida sana. Watu tunafanya kazi kwenye maofisi, mtu na bosi wake mnakwazana, so ni vitu vya kawaida tu.
mitandao unaona kama kwa namna moja inakubua mitandao ina.
No way, kwa sababu mi I don't care. Mitandao kwa mimi I don't care. Mimi ni mtu fulani naamini kwenye kitu ambacho nakifanya. So opinions za mtu ambazo ziko in a negative way hazinisumbui kabisa. Mimi ni mtu fulani nikogo nimestick kwenye misimamo yangu, kitu ninachokiamini. So mitandao at all.